Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, wakati Chibu Dangote akiwa anamsifia Hamisa Mobeto, unaambiwa Zari the Boss Lady amejibu dongo kwa kufanya kitu ambacho you cannot believe on this. Lakini kikubwa zaidi ambacho ameamua kufanya ilikuwa ni kuonesha kwamba she don't care of what Chibu has said, yani hajali kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya, na yeye hata akiamua kuongea vipi hajali kwa namna yeyote ile. But HB HAS_BILLION nimeamua nikusogezea hii story kamili ikiwa iko full kwa mara ya kwanza kupitia hapa ndani ya HBTV. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Na mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo itakupita town. I mean 24/7 nitahakikisha na kusogezea story moja baada ya nyingine, and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wakati Chibu Dangote akiwa anamwaga sifa kede kede kwa Hamisa Mobeto, unaambiwa Zari the Boss Lady atakuwa ametumia usiku mzima kusikiliza kila kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa. Lakini kama pia ufahamu ni kwamba kila jambo ambalo Chibu Dangote liliongea lililuka live kupitia moja kati ya media nchini Tanzania ambayo ilikuwa inarusha tukio zima na lilienda kwa muda zaidi wa lisari moja wakiwa wana stream vile ambavyo vilikuwa vinafanyika. So Zari the Boss Lady atakuwa amepata airtime ya kusikiliza mwanzo mpaka mwisho kila ambacho Chibu Dangote alikiongea na madongo yote ambayo alikuwa anatupiwa atakuwa ameyasikia live kabisa kupitia kwenye hiyo channel. Sasa mimi naomba nikusogezee baadhi ya vitu ambavyo Chibu Dangote alivyoongea juu ya mahusiano yake yeye pamoja na Zari the Boss Lady, na namna pia ambavyo Zari the Boss Lady ameamua kumjibu Diamond Platnumz kisaikolojia zaidi. Wataalamu wanasema it was psychologically. Na kwa kwanza, Chibu Dangote alisema kwamba kuna baadhi ya wanawake ukiachana nao wao wanatake advantage ya watoto ambao ulibahatika kupata nao kama sehemu ya fimbo ya kukutesa kwenye maisha yako. Na mara baada ya kuongea vile, Chibu Dangote aliendelea kutoa ufafanuzi namna ambavyo yeye binafsi mara baada ya kuachana na moja kati ya ambao waliachana nao, basi huyo mtu amekuwa akitengeneza visa vingi ambavyo vinawanyima uhuru kati yake yeye pamoja na huyo mwanamke. Chibu Dangote aliamua kufanya hivyo kwa mfumo wa siri bila kutaja jina la mtu, lakini watu walikuwa wanashusha comment straight to South Africa, I mean SA, moja kwa moja likiwa linamfikia kule ambapo yupo Zari the Boss Lady, ya kwamba yeye ndiye mhusika wa kila kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa na Chibu Dangote. Na kitu kingine ambacho alikiongelea kuhusiana na yeye, alisema kwamba haiwezekani unaachana na mwanamke halafu mwanamke anakuwa ni moja kati ya vikwazo vya wewe kuonana na watoto ama damu yako ambayo wewe uliipata. Ni kitu ambacho haki make sense, lakini ndo hivyo yeye aliamua kufanya hivyo. Lakini mimi ninachokiamini ni kwamba watoto wakikua watamtafuta baba yao, na mimi niko wazi kuhakikisha kwamba wakipata ya time basi wawe wanaongea na mimi, japo mama yao amekuwa kibana zaidi. Lakini pia kama itoshi ni kwamba Chibu Dangote aligongelea msumari kwa kumsifia moja kati ya warembo pia ambaye alipata mtoto na yeye, akasema kwamba lakini kuna baadhi ya wanawake ambao wao ni very understanding. I'm sorry alitumia kizungu, lakini alikuwa anamaanisha kwamba wao wanauelewa mkubwa zaidi juu ya mahusiano ambayo tunayo na mahusiano ambayo yalipita, basi urafiki unadumu na tunaendelea kushikamana kwa namna moja ama nyingine. Na hilo ni moja kati ya kitu ambacho kilichukuliwa na watu wengi zaidi wakisema kwamba alikuwa anaipeleka moja kwa moja kwa Hamisa Mobeto, I mean kwa Mobeto. Na Mobeto pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanapelekewa kutokana na kile ambacho alikuwa anakiongea.
Na kama itoshi, pia tumekuja kupata baadhi ya vitu ambavyo vimethibitisha kwamba alikuwa ni Hamisa Mobeto kutoka kwa moja kati ya wambea dada wa taifa anajitaga Mange Kimambi, kwa kusema kwamba Hamisa Mobeto amekuwa ni mwanamke ambaye amejielewa na ameamua ku move on, na hicho ni moja kati ya kitu ambacho kinampa sifa ya kuonekana kwamba amekuwa kiakili. Basi ndiyo maana ameendelea kuwa moja kati ya wanawake ambao wanasifiwa kila eneo ambalo amekuwa kikanyaga. Hivyo ndivyo moja kati ya viashiria ambavyo vinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo pia Chibu Dangote alikuwa amepeleka hayo maneno moja kwa moja kwa Hamisa Mobeto kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimeongelewa na baadhi ya watu. Unaweza ukaona ni kwa namna gani eh? Like that way. Sasa naomba nikupeleke moja kwa moja SA, I mean South Africa, kwa Zari the Boss Lady. Pigo ambalo ameamua kulitoa kwa Chibu Dangote ndio sababu pekee ambayo inanifanya nikusogezee the whole story namna ambavyo pia inaendelea. Leo, I mean siku ya jana, mara baada ya Chibu Dangote kuweza kuongea yale yote ambayo aliyaongea, Zari ameamua kujibu kwa kutumia psychology, yani hakuhitaji hata kutumia nguvu zaidi. Alichoamua kukifanya, aliamua kushuti video kwa kutumia simu yake either ama kitu kingine ambacho kilikuwa kina uwezo wa kuchukua hiyo caption in form of picha mjongeo, na akawa amekitumia kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, especially Insta story. Zari the Boss Lady alirekodi video akiwa anavuriwa, yani alikuwa anatolewa soksi za mguuni na mpenzi wake ambaye pia mnaweza mkawa mnaona video ambayo itaflow hapa ndani na ile pia ambayo itaendelea kule mwishoni. You just watch till the end, utapata details zote za kila ambacho Zari the Boss Lady aliamua kukifanya. So Zari the Boss Lady aliamua kumvua mpenzi wake ama kumtumia mpenzi wake kwa ajili ya kuvuliwa, na mwisho wa siku pia akawa anaongea baadhi ya maneno ambayo ningalitamani sana uyasikilize mwishoni, kwa sababu yatakuwa yako complete, I mean yatakuwa yanajitosheleza ili uweze kujua ni kwa namna gani ambavyo aliamua kumjibu Chibu Dangote. Na ukipita pia kwenye moja kati ya social media platforms, kwa wale ambao wamejaliwa kuchukua hiyo video na kuziposti kwenye kurasa zao mama zaidi zile za Instagram, unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo watu wamecomment na namna ambavyo pia watu walikuwa wanajaribu kufikiria kile ambacho amekiongea. Ni moja kati ya vita ambavyo ni viashiria tosha kwamba Chibu Dangote alikuwa amemlenga na Zari akaamua kumjibu kwa namna kama hiyo. Lakini pia naomba nikuachie baadhi ya sound, haitakuwa ni video by the way, lakini zitakuwa ni sauti ambazo Chibu Dangote alikuwa anajaribu kuongea baadhi ya vitu kuhusiana na wanawake wake wawili wote, Zari the Boss Lady pamoja na mwingine ambaye ni Hamisa Mobeto, juu ya namna ambavyo wanamchukulia na anawachukulia kwenye maisha yake. Of course, lakini pia kama ndo kwanza umeipata airtime ya kutembelea hapa, make sure umesubscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kujipatia update zote mara punde zinapokuwa zimejitokeza. So like that way I'm out.
Kwa nini hauna connection na watoto wako? Hii hebu tuweke wazi, ni ulikuwa unatafuta vina pale au kweli iko hivyo?
Kwanza watoto wangu mimi ndio follow, ila mama yao akaniblock. Kwa hiyo mtu akikublock unaonekana hujawafollow. Asikudanganye mtu bro. Mimi katika mtu licha ya makuzi yangu yote, ila inapofika kwenye swala watoto wangu niko very very straight, yani niko focus sana.
Nahakikisha mtoto wangu mimi chochote nitachoweza kumfanyia nimfanyie. Ila tu kibinadamu sometimes unaelewa wazazi ninavyokuwa na hii mwanzo mwanzo nilikuwa niko na Fali akanambia ndio inavyokuaga hivyo. Mkiwa na mahusiano na mtu kama mkiwa na watoto, mkigombana zile hasira zako unazihamishia kwa watoto. Sio inachukuaga mwaka miaka miwili baadaye anaitwa. Huwezi kuanza tena kupelekana sio mahakamani. It doesn't make sense kwa sababu zile record zitabaki, watoto wataona. Kwa hiyo mimi nafikiri hasira zake zitaisha, baada zitaisha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.